Mtoto sasa ameenda wapi? Kuna kazi ngumu, afadhali ukuwe single mom kushinda kuwa single dad. Yaani kuna mtoto na anatembea hawezi kaa. Vyombo zimechafuka, njaa inanimaliza na mtoto amekwenda.
Daddy,
Sasa wewe umeenda wapi? Eh?
kuna kitu nilikuwa nimeendea.
Angalia TV. Unaona? Unaona TV? Watoto wa watu wana celebrate KCSE zimetoka. Unasema nini? Kuna
Kuna kitu ya maana nataka kukwambia.
kitu ya maana gani? Nothing matters more than results ya KCSE.
Daddy, hizo ni vitu za baadaye.
Vitu za baadaye aje? Eh?
Hizo zinaweza ngoja.
Eh? Vitu za baadaye aje? Sasa eka nini yako hapa? Eka inaitwa code ama inaitwa nini? Inaitwa index number.
Daddy, nimesahau.
Eka index number. Unasahau aje? Unasahau na password umeweka pattern kubwa hata kushinda quadratic equation. Eka password, eka nini? Inaitwa password ama index number. Eka index number yako. Mtoto kutembea ndiye anatembea. Kama ushaeka leta.
Tunangojea message.
Simu ni yangu na mimi ndio nililipa fee. Naka. Wololo maye. Hii ni grade gani? Yaani E. Unaenda Sunday school hata CRE unapata E. Hata kama mathematics ni ngumu, E. Do you know what it takes to get an E? It means that unasoma so long as umekumbuka jina lako utapata E. After spending my fee, I paid school fee for 6 years. Ukarepeat form 2 na bado unaniangalia. Hmm? Ukarepeat form 3. Nikauza 11 cows to take one special cow to school. Then this is what you do to me. Mbona nililaniwa hapa? E. Nyathini ogoya piny. Hey! E for a small egg.
Daddy, ni elephant.
Elephant gani na max? Hey. Hey. Hata nashuku kama huu ni mtoto wangu. E. Sasa a small E for an egg. Karibu. Oh, Lilis.
Eh?
Oh, karibu karibu. Eh? Umekuja hapa pole pole kwa hii kelele, eh?
Sawa.
Eh?
Sasa Baba Magi, nimesikia mkiongea kuhusu results.
Eh. Weka magoti chini. Mm. Weka magoti chini, eh?
Unaweza niwekea?
Oh!
Eh.
We pia ulisit. Eh? Na sine, la, two times ulikuwa umekaa tu hapa nyumbani. Na mama yako ni kama hata ana simu. Oh, unaweza weka hiyo nini, niko na credit. Niliweka credit niangalie hii marks ni forward mara mingi.
Asante.
Si hii ni mtu ameanguka ama hii ni excellent. Hmm?
Yeah.
Nyamaza hapo, wewe unajua nini? Wewe utapata hata kitu hapa. Eka tu tuangalie. Kama huwa amekaa shule 6 years na wewe umekaa nyumbani for two terms bila kwenda shule. Karo ikakuwa shida. Leta nikukuangalilie. Hii kitu unajua inaweza kukushock mpaka uanguke chini.
Hmm.
Oh. Are you not sure that hii ndio grade ya msichana wangu? After kukaa nyumbani for two terms. This is an A. Plain in physics. Ulikuwa unafanya physics.
Hmm.
Chemistry. Oh. Computer studies. Huu si mtoto wangu, we ndio mtoto wangu.
Ona, daddy, daddy.
Eh? We nyamaza, nyamaza. Hizo vitu ungeandika hizo vitu ungepita mtihani.
Tusikie nikwambie.
Mm. Acha tuongee na watu wako na IQ kama yangu. Eh, umepata nyamaza, nyamaza.
Daddy, umeanza matusi.
Siku negotiate mambo ya school fee yako na sasa una negotiate na mimi. Congratulations. Hmm? Ha?
Juu nimeshakubali nimeanguka mtihani.
Hmm? Acha kuongea sana.
Si usikie daddy nikuonyeshe.
Okay, ongea hiyo kitu, hiyo ndio kitu unajua.
Sikia, juu nimeshakubali nimeanguka mtihani. Naweza kuonyesha venye nilikuwa nataka kukuonyesha.
Akiwololo. Sasa unaongea na watu wako na A. Eh?
Si ni Nimekubali, nimesikia.
Okay, sema. Nani amesema usimame?
Eh, daddy.
Okay. Okay.
Si nilikuwa nimekwambia naenda tao KCC.
KICC.
Mm.
Kufanya nini?
Mhm. Nimepata contract kutoka kwa Sony.
Contract? Sony Suga ya kufyeka miwa ama contract gani? Sony si uniadijue kama ni Sony Sugar ya kufyeka miwa.
Daddy, si unyamaze lakini nikuelezee. Sasa daddy sasa ya kupia.
Hmm?
Sasa wameniambia nafaa kuhire mtu ako na A minor kwenda juu. Sawa? Wamenipea contract worth 10 million.
Hebu unajua hata 10 million mimi sahii siwezi nikakuamini. Hii kitu ni legit kweli?
Eh, si uangalie.
Hii ulijuaje?
Umeamini sasa?
10 million.
Sikia, mimi sina ubaya na Lilis na nimeona ni proper, yeye ndio ndamhire.
Mbona usiniaye?
Daddy, wewe si kwa manager.
Kwa nini una haya eh?
Nataka kumhire kama manager wangu.
Oh, hii hebu niangalie hii kitu.
Unaona kama nakudanganya?
Najua kusoma ndio hizi vitu kuchoma. Oh, hii contract inasema hapa mtu lazima kuwe amepata, manager anafaa afae akuwe ako na A minus kwenda juu. Obviously ni yeye because hii kitu nataka mtu ako na A minus.
Eh, daddy umeanza sasa madharau.
Yeah, mtu ako na A minus.
Daddy. Sawa. Yeye ni utamhire kama manager wangu.
So, hey, haki. I'm now very proud of you.
Mm.
Yeah? Sasa nyinyi ni wasichana wangu, I'm very proud of you. Sasa nimekumbuka kitu. Talent hulipa kushinda kila kitu.
Kabisa, kabisa.
Na you can spend more time dancing. You can dance, I'll buy for you a new woofer hapo dance, uendelee kudance. Yeah, I'm proud of you na unajua. Ilikuwa tu a little misunderstanding. Form 4 sio mwisho wa masomo. Nimepata hii grade ya KCSE, sitajaji mtu nayo. Najua hii mtaa kuna watu, kuna wasichana tu kama wewe wamepata hiyo E.
Sasa hiyo ndio umeanza kujibu daddy.
Yeah? Hey, I'm very proud of you. I'm very proud of you. Mnaweza piga story kidogo. I can't believe, eh?
Hata nilikuwa nataka kuongea na wewe.
Yeah? Yeah? Si wewe watu wa enda nje, watu wa media karibu wanakuja hapa. Yeah. Hata wewe utabebwa na hiyo E. Aki, sasa mtu wa E mbonge na mtu wa A.
Eh.
Eh?
Ebu kiasi tuongee.
Eh?
Eh.
Today I'm a proud dad. I'm a proud dad. Eh? Kumbe mtu anaweza eh?
Daddy, sawa.
I'm proud of you. Yaani hivi ndivyo Messi anapeleka pesa. Hata Messi nashuku kama anajua kuandika. Na ball na hiyo pesa inamlipa. The future Rihanna. Eh? Aki. Na huu mtoto anaitwa Lilies. Nashuku pia ni msichana wangu. Hiyo mind. Huyu mtoto wangu Magi naye ako na mind ya mamake na sitamwambia. I'm a millionaire. Wapi hao wasichana?